Hi, it's your favorite miners, the CJJ. Ama ukipenda Crackhead Joe and me, your girl Jade Benson, featuring the Wake and Bake Minors podcast, your best therapy in town.
The
Minors!
Unajua D&D ni? Mm-mm. Unajua D&D ni?
Do not disturb. Kwani mnaniona aje?
We nawe umebeba ndogo.
Nilienda shule bana. Sikumaliza hii hata ufundishangu shule.
Unajua D&D. Kwa unakula jaba?
Jaba juice.
Ya? Ya?
Ile hiyo jaba juice. Inajiita, kuna venye inajiita.
Cheki je.
Handas, inajiita Handas.
Hebu nikuulize.
Ah.
Ulikuwa uniletea mzinga ya 300. Ilikuwa 300?
Ya
Mzinga gani?
Alikuwa ametuambianga mzinga.
Oh, ile mzinga fulani.
Captain Morgan unapata ni 4 something.
Ilikuwa 300. Ah, four ni pesa mingi.
480, si 400 mzinga.
4 mzinga.
Unajua Captain Morgan ukienda kununua ni pesa ngapi?
15 18.
Wacha jokes bana.
Wewe
Iko?
Ni nini 250?
Ah, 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 ah.
Chrome ni tuchwani.
Iko wapi?
mzinga.
Kwanza hii mpya hii yenye unaona wana advertise Lukudiriba tuchwani.
Ya Luku Diriba. Walai. Mimi natakanga kwa advertise
Unacheza
Na sikuje
bro.
wewe.
na lakini chrome ni nini? Ni maji.
Maji.
Cheza na Chrome pia.
Unajua uko na experience.
Chrome inakufanya ukuwe maji.
Siku ya aga.
At least unatumia akili. Kama ni nywele.
Na meesha. Nataka kuwa
Na hii
Leo ameamua.
rasta man.
nywele nayo.
Nataka kuwa rasta man.
Mnafaa mnyoe hizo manywele zenu.
Si tulipie kinyozi.
Si tulipie kinyozi basi.
Mimi niko ready kunyoa.
Unajua kinyozi ni ngapi?
200.
200 ni naenda nyonga na 350. Kaska.
Hii style yako inakaa hivi 3.
Unajua nafanyangwa nini?
Wewe nakuibianga huyu.
Anafanyiwa facial.
Facial.
Zote massage mpaka napakwa dye ya black plus 320.
Acha nisikuulize swali nilikuwa nataka kukuuliza.
Swali gani?
Watasema nimekuingililia sana.
Ongea tu, ongea tu, haitaniuma sana.
Unafanyiwa facial.
Ha? Si inaitwa aje? Ni scrub, si facial.
Kwani wana scrub nini itoke?
Si uso.
Rangi.
Mwili.
Ni kichwa na shingo hapa.
Ana scrub rangi.
Ai, sijasikia vibaya. Ai,
Kwani wana scrub rangi? Wafanya hivi kiwi.
lazima nitumie pesa yangu bana. Lazima nitumie pesa yangu.
Lakini uko serious unanyolewa
Guy crackhead unanga kichwa mzuri.
Hapana, si nywele yangu na 320.
Wewe kwani unanyolewanga na mashi?
Mimi na nywele yangu na tuso 120.
wapi?
200.
Ati nani ananyolewa na chwani?
Mimi tuso 150.
Tena si 3 so.
Tuliso wangu. Naenda kutupa 300 kwa kinyozi.
Umesikia ananyolewa hadi rangi.
Hiyo ni jaba. 300 kwa kinyozi.
Ati ndio unanyolewa na pesa ngapi?
Wapi?
Na siku ulikuwa umenyoa jodo.
Eh, bado ni hiyo bei.
Mboka.
Ah, mboka.
Ai, unanyoa jodo alafu unalipisha 200. Si ni 30 bob.
Sikia huyu.
Unadhani
Jordan sasa ndio expensive sa mzaa hivi akienda.
unadhani ndiye achote hii nywele yote.
Hii yote.
Si unyoe na nini makasi.
Hii.
Eh.
Makasi itanyoa Jordan vizuri.
Lakini imagine
Nakumbuka. Mimi nikiwaga mtoi, nakumbuka kulikuwa na jirani.
Kwani wewe ni mtu mzee?
Sijui wale watu wako wana doo ama ni nini.
Mamako?
Wale jirani sasa.
Oh.
Sijui ni ganja huko wanayo ama mi sijui ni nini ilikuwa shida. Wale watu walikuwa wananyolewa na makasi. Umeenda umechapa Jordan yako ya mbao kwa kinyozi, umepata mwingine amenyolewa na makasi, hiyo kichwa inakaa aje.
Hazitoshani.
Hazitoshani, hapa kuna manywele, hapa hakuna. Sijui shida ilikuwa nini.
Hiyo kitu
Na hao wenye walikuwa wananyolewanga wasichana unakuta mtu ako na lines hivi.
mimi nakumbuka shule
Bas.
Unakumbuka?
mimi shule sikuwahi enda kunyolewa kama sijanyolewa na makasi.
Pata mtu ako na lines hivi.
Amenini, inaitwa aje?
Kwa hivyo hawakuwa na pesa.
Si ati hatukuwa na pesa.
Si hivyo, high school.
Mimi nilikuwa napenda nywele.
High school lazima
Oh, unasema kunyolewa shule na makasi.
Hata saa hii si unaona? Mm.
lazima shule ungenyolewa na makasi. Si lazima mimi
Ati lazima ungenyolewa ni kupenda.
Niko like kuna mnaanza kunyolewa na makasi.
Ah, mimi yangu ilikuwa nikiona nywele yangu imegrow nimeanza kupewa warning, naanza kuhepa.
kama sasa ukiona deputy hiyo class ukae.
Hata mimi high school nilikuwa nanyoa.
Hiyo class ukae. Ulikuwa unanyoa.
Ulikuwa unakaa aje sasa?
Sijui kama niko na hiyo picha ya nikiwa nimenyoa.
Hebu nikuulize. Kichwa yako yuko brown, si ndio?
Yeah. Ilikuwa inakaa hii pillow, ilikuwa inakaa hii pillow.
Ulikuwa unanyoa joto.
Sikuwa nanyoa jodo.
Ilikuwa tu hivyo venye wewe umenyoa.
Unajua kichwa chako ni brown.
Hivi.
Yako ni wewe Maxi wewe.
Nilikuwa tu nanyoa hivi venye nini.
Najaribu, unajua najaribu kuchora hiyo kichwa ikiwa bila nywele na wewe venye inaweza kaa.
Naonyesha hiyo picha.
Na forehead.
Ndaienda kui retrieve kwa Google.
Iko kwa Google.
Okay, lazima vitu kama hizo lazima
Google Photos.
By then nilijiangalia nikiwa shule.
ukubaka.
I'm a changed man.
Nilikuona mkiwa na watu mdodha.
Walai.
Eh, na uniform ya green.
Wapi?
So Louis ulisomanga na uniform ya green.
Mimi shule gani hiyo?
Mimi sijui.
Hapana,
Tulikuwa na trouser ya green.
ah, mimi sijaivaa uniform ya green.
Ai.
Kwani nilikuwa nini? Ile shule inaitangwa aje? Alliance.
Alliance, eh. Akina Alliance wanavaa short, wavai longi.
Mimi sikuenda Alliance.
Hata Mangu boys wanavaa short.
Lakini pia wanavaa nini longi pia.
Short, mbona?
Mangu. Hizi nani short kama za Kaloan.
Ndio short.
Za primary, za primary.
Ndio wa cut the story short ama?
Zile za Raima.
Ndio wa cut the story short.
Ati ndo usisikie joto asubuhi.
Joto ya nini sasa?
Usilale class. Unajua utapigwa huku thighs
Utalala
Kwani
na baridi.
kwani nikiwa Raimasi nilikuwa nalala na nimevaa kinyasa.
na nimevaa kinyasa.
Sasa Raima ulikuwa
Mpaka ingine haina haga.
Imeraruka aga moja.
wewe Raima ulikuwa unaenda shule saa ngapi?
Mimi by 7 niko shule.
By saa 1.
Naona by 7. Huku unaamka 4 asubuhi ndio uko prep.
Lakini inakuwaga kujitakia, inakuwaga
Kwani hiyo unataka uniambia trouser ndio inaleta joto usi ya macho?
ni kujitakia watu huamka saa
Usilale.
Ni akili inakuanga warm inalala.
1. Hiyo kuamka saa 10 ni rule.
Wapi?
Shule.
Eh, kwanza tulikuwa tunaenda nini prep saa ngapi?
Ai.
Saa 10 uko daro.
Ai.
Huwezi relate. Wewe ulisomea na uniform ya green.
Umetulia.
Hauwezi relate. Na yenu haikuwa short, ilikuwa trouser.
Alo. Eh,
Hauwezi relate. Mahali umesoma ukivaa trouser, huwezi.
Sisi tulikuwa tuna nini?
siwezi relate.
Vinyasa. Na shule yenu walikuwa wanavaa short?
Sisi ni madem.
Oh. Oh.
Ni skirt.
Oh, skirt.
Nimezoea mix.
Sisi ni madem.
Ati na shule yenu walikuwa wanavaa.
Kuna hii mixed fulani ilikuwa inavaanga
Tulikuwa tunavaa shorts tukienda futa.
But si kuna shule yenye nilionanga iko na mix ya boys na dem na ni boarding.
ninavaa longi.
Eh.
Yeah.
Si ziko.
Eh.
Mbona hukupelekwa hiyo?
Eh.
Ungekuwa well saa hii.
Mama yangu hawezi kubali. Ingekuwa tumemjazia tujukuu huku hivi.
Jua nini?
Ah, kuna.
Pale watu wapatanangi. Kuna rafiki yangu aliniambia watu wapatanangi.
Nani alikwambia?
Wapatane na mko class moja.
Na choo ni ziko
Ni the same eh.
Mnapatana masaa nini? Cho ile
watetee basi.
bibi aliniambia
Sports lady wao, oh, sportsman.
Bibi.
chuo ni kama ni chuo mbili tofauti, lakini sasa usikie chuo yani ni kama yani shule ni moja iko compound moja, si ndio?
Ah, hii ni moja mimi naongelea.
Mm.
Lakini iko divided into halves.
Yeah, na girls.
Boys na girls. Boys wanalala huku, mademu wanalala huku.
Si ni obvious.
Boys wanashinda huku, mademu wanashinda. Lakini masaa ya class ndio wanapatana class moja.
Sasa kwani huwezi pigwa kwiki upate mimba ukiwa class?
Unapigwa wiki kwa saa ngapi na labda mnapatana maklasi class ziko hapo.
Wanapatananga, acha nikwambie. Kitu inakuwa tofauti ni dom. Jioni unaambiwa nyi piteni hii chuo mkienda kulala, nyi piteni hii chuo mnaenda mnalala.
Na wapite.
Eh,
Ni dom tu, juu wanajua
Mkirudi choo ni zile zile, kila kitu ni zile zile.
dom, dom ndio mnaweza peania wajukuu.
eh. Ndio maneno mnapeaniana.
Eh.
Lakini hiyo class huwezi, lakini hawajui deep down unaweza peana.
Deep down inaweza. Labda
Ndio maana kuna kwa na cases mingi kwa dom.
Ndio maana unaonanga zinakuanga na ma CCTVs.
kwani inakuwaga sekunde ngapi? Tatu imetosha.
Mimba.
Eh.
Mimba hata daru unapewa.
Ah, sasa ndo nasema kwani nadhani kuna nini inakuwaga sekunde ngapi? Si tatu imetosha.
Sijui, sijaipeana.
Sasa ni wewe unaweza tuambia pia.
Ah, mimi sijai kuwa shule kaa hiyo. Sasa najua aje.
Hujai kuwa na shughuli ya kupeana mimba?
Sijai kuwa kwa shule kaa hiyo.
Achana tu na yeye.
Eh, hadi mmeniamulia tu leo. Eh, lakini ni sawa, ni sawa tu.
Hapana, kupeana mimba si ni
Si mbaya.
Sijasema ni mbaya.
kuonyeshana you are responsible and capable.
Si hata si hata si hata kuwa responsible.
Hakuna mambo ya responsible hapo.
Kwani kupeana mimba unaweza peana kama uko responsible?
Eh.
Eh.
Kwani wewe ni deadbeat? Huyu si deadbeat.
Wewe ile time ulipigiwa ngwa simu ukaambiwa mimba ni yako. Unaona vile ananiangalia.
Mimba.
Ukaambiwa mimba ni yako. Ulikuwa responsible ukipeana?
Hiyo sikuwa nataka.
Unajua kuna ile kupeana.
Yeye yake alitaka.
Walai.
Eh? Nani oh, walai nyinyi walai. Mnaweza mnapiga story mnaniongelelea walai.
Wewe hukutaka
Sikutaka nini?
kupeana mimba.
Kwani kuna mwenye nimepatia ama nilikupea?
Aya, Maxi, kumbe uko na mimba.
Ona huyu. Eh, oh.
Sio ndio anavaa Roisa.
Hujai niambia ni kwake unaendanga.
Eh, mnaharibia Roysambu jina.
Barabara walai.
Hukuniambia ni huko unaendanga.
Nacha kwenda Roysambu walai.
Kwani
Eh, ya baba.
eh? Sema ameniambia ati kama ni mimi ndiye alipea.
Bro.
Sasa si basi hiyo ni huku Roysambu.
Eh.
Eh? Ama si wewe.
Ah, that's funny.
Hata sisi tulikuwa tunaongelea nini ndo tufike hapo.
Hata ndo nashangaa.
Eh? Lakini kupeana mimba inaonyesha you are responsible.
Una responsibility hapo.
Okay, kama wewe ni deadbeat.
Hakuna mtu anapeangwa mimba alafu unaanza kusema oh he's responsible. Hakuna.
Eh.
Kwanza mnaanzanga kushtuka, labda mseme mmekuwa in a marriage for 10 years alafu mtoto amekosekana, ama 3 years mmejaribu mmeshindwa, mtoto amekosekana, alafu all of a sudden apatikane.
Mm. Mm.
Hapo ndo kuna na joy. Hii ingine wako
Hebu nikuulize kama ni guy hivi si ni ya adoption, ni adoption ama inaitwa abortion?
niko na mimba. Abortion.
Abortion. Eh.
Unakarudisha kwenye Mwenyezi.
Ai, unasema hii dhambi sikuwa ready na hii dhambi.
Unamrudishia, unamrudishia, unamwambia sagodi.
Hii itaongeza dhambi zangu.
Alafu imagine ufungwe.
Ufungwe mbona?
Like huwezi zaa tena.
Sijui huko unataka mtoto. Sasa mbona uzae tena?
Sasa unajua kuna time inafikanga unasema unataka.
Lakini sitakuja utake mtoi tena.
Eh.
Sasa si basi ushapewa chance. Ndio hii ni wewe ndio umewaste.
Sasa ndio unasema.
Sasa wewe una reason aje pia wewe?
Mimi na reason hivi.
Mm.
Ukipeana mimba uko responsible.
Haujuangi hata iko wewe ulipigiwa simu. Ukaambiwa hello.
Mimi
Wanasemanga aje? Makosa imefanyika.
hello hello. Makosa ni yangu.
Makosa imefanyika kidogo alafu unasikia, ah, huyo mtoto si wangu.
Lakini
Ah, si wetu. Anza kuhesabu.
Hebu fikiria, piga hesabu tena, piga hesabu zako tena.
tulikuwa na wewe lini? Ngoja, tulikuwa na wewe lini? Huyo mtoto ni wa miezi ngapi? Ama ni wa wiki ngapi? Twende DNA.
Haziendani. Unasikia. So wewe uko responsible.
The DNA ni ngapi?
Nasikia ni shamba kamuli.
Eh, jaba.
Bana, kuna zenye mtu ananunua siku hizi unafanyia kwa nyumba tu.
Na imagine, hebu nikuulize. Saa hii ufanye DNA.
Ni ngapi sasa?
Si uende kwa chemist.
Lakini obviously haiwezi kuwa kichele kiasi, lazima ni kichele fulani.
Hebu nikuulize, ufanye DNA, Tuseme ufanye na kitu, acha tuweke approximately 60,000.
Mm. 60K, yeah.
Hiyo ni tuseme pikipiki.
Hii ni nduthi, yeah.
60,000 upate mtoto si wako.
Si wako, utafanya nini?
Sasa ni kadogo.
60 60K kunywa maji juu ni kadogo. Mimi sijui naweza kufanyia nini wewe. Eh, eh, 60K, wewe
Ndio macho.
Hadi anashuku.
acha wewe.
Hadi anashuku.
Ndio.
Ah, bro.
60 yenyewe 60, 60 na si joke.
Eh, 60 wewe, si jokes walai.
Si pole bro, tuko na ubaya.
Ameumwa.
Eh, kitu imeniuma.
60K si pesa mingi kama umezoea kushika pesa.
Eh, eh.
Kama umezoea, lakini jua hii umejikusanya.
Eh, kama lakini sasa kwa mtu kama mimi nimejikusanyia hii pesa.
Nitakukopesha basi 60K.
Si eti ni mali naweza enda ati kwa bank niamue ni withdraw.
Si unikope, mimi nitakupea.
Sasa nikikukopa huyu mtoto ni wako.
Eh,
Ni wangu azi.
Sawa, nimekukopa, narudisha.
nimekukopa hiyo 60K, narudisha.
Ah ah.
Oh, sirudishi.
Sirudishi.
Eh.
Oh.
Hii 60 bado naweza nunua nduthi.
Either way nipate ni wangu ama si wangu sitarudisha.
Yeah.
Lakini bado itaniuma kwa sababu hii 60 ningefanyia kitu ya maana.
60K ningefanyia kitu ya maana.
Sasa hiyo nilikuwa nimekupea specifically ya hiyo.
Oh.
Hapana, enda tu ulipe huko usiniambie nienda nipime. Usiniletee hiyo pesa, juu nita change mind niseme hata kama ni kulea, acha tulee hii kitu yenye hatujui ni ya nani.
Walai hata mimi 60K walai. Hata kama ni 60K.
Na imagine ukiwa umelea mtoto alafu upatange baadaye akiwa kama Stella.
Babake akikimbia.
Ah, by the way, Stella.
Kama Stella ana nini?
Ya Stella ni different.
Ah, lakini Stella ni tofauti.
Bana ni the same same wewe unakuja tu unajua baadaye mtoto si wako.
Ah, ile ni ya kuangalia DNA pia wewe.
Hapana, ya Stella ni different kwa sababu maybe huyu mtoto alikuwa tu wa huyu Mkorea. Huyu Mkorea alikuwa amemzindikisha.
Ah, ndo nauliza. Ndo naambia huyu. Si hata unatumia.
Akamwambia nibebee hii, nishikie hii.
Nibebe huyu mtoto.
Alimwambia nishikie hii nifunge kiatu, dem akaendanga.
Lakini freshly aka nini akamjudge.
Sasa hiyo Stella unatumia tu macho.
Wewe.
Hiyo hata si mambo na DNA.
Unajiangalilia tu.
Ameona tu wenyewe ni
Unajiangalia tu.
Stella anafaa
Mkorea.
Huyu huyu.
apewe chance aseme.
Eh, lakini Japan.
Alikuwa Mkorea huyo mbaba. Mjapani.
Eh, 46.
Futi 6, futi 5.
Eh, wanatoshana aje?
Ilikuwa ni 5.
Futi 6 kitu kaa futi 5.
Ni sijui ni 5 5.6 ama
Si mnatoshana naye basi.
Futi 5.
Eh.
Mimi si futi 5.
huo si 5 foot.
Weni?
Mimi ni 6'5".
Almost 7. Uh-uh.
Unaniona aje?
Ana sikukuona.
Unajua hata sitoshangi kwa kitanda ya 6 by 6.
Stella, by the way, mpatie Stella chance ajibonge.
Ati atoshangi kwa kitanda ya 6 by 6.
Labda alipata
Eh, mimi na Goliath tuko hivi.
hata mimi kitanda yangu nimeona saa hii kuna venye nikilala lazima mguu iniinue.
Sasa wewe.
Mi pia ni mrefu kukuliko, unalia utoshei kwa kitanda.
Mungu mmoja, nikilala kwa kitanda, nikiweka hivi mguu, miguu zinashika.
Labda useme ujionangi, lakini si ati useme ati utoshei kwa kitanda.
Miguu kichwa inashika huku, mguu inashika huku.
Wewe una watu mdodha si wanatoshana.
Ah, mimi ni mrefu.
Bwana, huyu ni mrefu kiasi.
Si watu mdodha kwani analalanga kama mtoi ako kwa tumbo.
Huyu ni we.
Anajikunja.
Ako tu hivi anatoshea.
Huyu anaweza toshea hata kwa kiti.
Ile kiti ya tu sita.
Kidogo anaweza toshea. Lakini si mbili kimo.
Yeye ni mdogo.
Labda tu yeye ni si ati yeye si mfupi.
Lakini nani anafaa apewe chance aimbe pia yeye?
Ajibonge.
Nani?
Stella.
Kwanza anajibonga nini? Si pia yeye anajua, pia nyinyi mnaona.
Ndio, lakini unajibonga tu.
Ah, unafaa kutuambia nini ilifanya ukafanya hivi na hivi.
Eh.
So tuambie, mi niliona alienda miaka 3.
2.
3.
Tatu.
Mimbi ni tatu sawa. Ai.
Ama niende ulimpeleka?
We ni Stella.
We ndio ulimpeleka.
Ah, juu wewe ndio msichana, wewe ndio Stella.
We ndo Stella.
We ni huyo mtoto wa Stella.
Lakini saa hii Stella si amezeeka.
Mguu mshosho ati mguu.
Wacha hata Stella, mtoto huyo mtoto Mjapani.
Miaka 30.
Story ya 1990s na 1900.
Miaka 30. Miaka 30 na
33.
Huo Stella, huo mtoto wa Stella.
Mtoto.
mkidi eh.
Ako 33.
Kama mkidi ndiye ako 30.
Si already ako na watoto wake.
Kama
Sasa hiyo kuna wajukuu.
Sasa ni mali ndio inafanya asigawiwe.
Sasa akionanga freshly hivi anasema, huyu ni guka.
asigawi eh.
Huyu ndiye alikuwa kuwe guka.
Sasa mali ndio inafanya asigawiwe like
Lakini asigawiwe nini?
unajua kama wewe si mtoto huo jamaa ndo utapata right yako.
Apate obviously hawezi pata share, huwezi pata share zangu.
Sasa kwani alikuwa apate shares na alienda akamea nje?
Sasa ndio nasema hawezi pata juu yeye si wa familia.
Hiki akielewi. Sijui mbona amelala.
Na mtoto?
Si ndio? Kwani unaongelea nani?
Oh. Sasa kwani mtoto alikuwa agawiwe na nani?
Unamtusi.
Maxi, si wewe umezaa mkidi na huyu dem. Ni wote mwa familia moja.
Kwa nafikiria na mkono, hebu ona hizi veins.
Nilianza kufikiria mkono, akili
Wewe sasa ushike do smart, uweke makampuni hapa nje nini. Ukizeeka, si lazima umkidi kama ni wako, si lazima shares hata uma zingine.
Upate mkidi si wako.
Lakini ya huyu alikuja na mtoto wake na baba yake. Si ati alikuwa,
Alikuja na huo Mkorea Kenya.
Alikuja na Korea Japan.
si alikuja na huyo Mjapani Kenya.
Alafu akaoana.
Kwani wewe usikizangi hiyo wimbo? Alisema alikuja.
Eh.
Kwani ndio hiyo futi 5 ilitoka wapi? Alikuja na mtoto na Mjapani futi 5.
Eh, na Mjapani. Oh, okay.
Ai, kwani kumbe nyinyi hata ndiye mko kwa story.
Ah, unajua
Nyinyi mnajipea yenu.
ah, mimi naijua vitu tofauti. Yaani mimi naijua to an extent, lakini sasa wewe naona unajua full story.
Wewe unajuanga aje?
Mimi nilikuwa najua eh.
Mimi najua full story juu nilikuwa na nimeonanga pia mida.
Unajua alikuwa anataka Stella, akapata Stella ako 33.
Mimi ye pia ameona da.
Stella yuko 33. Mtoto wa Stella ndiye ako 33.
Stella sasa yako 60 ama sasa Stella yako 60 ama hata 70
Mimi nilikuwa nataka kuona huyo mtoto wa Stella ni msichana ama ni kijana?
ama 50.
Mjapani. Wako na do. Lakini Stella alimwacha juu ya pesa. Wasichana mnatakanga nini?
Wasichana na ganji. Eh,
Niko sure alimwacha.
Nani aliwaambia mimi ni wa msichana?
We ni mwanaume?
wewe ni mwanaume.
Oh, Benson. Ni sawa.
Wow.
Ni jina ndio nini?
Jina.
Jina ndio nini?
Jina ndio mwanaume.
Jina ndio mwanaume, lakini si amesema yeye si dem.
Naweza kupiga kiedi ushtuke.
Amesema yeye si dem.
Napiga hedi.
Ah.
Eh, lakini
Umesema yeye si dem, lakini wasichana wapenda pesa. Kama huyo ni hiyo ni 1900 na bado mtu alikuwa anatorokanga juu ya pesa.
1980 something.
Nimeuza shamba, ng'ombe, nikupeleke Japan.
Japani.
Ilikuwa alimpeleka US.
Unakumbuka? Acha endelea ati. Eh.
Ndio mpeleke US alafu akuje na Mjapani. Ai, akushoot.
Unakumbuka pia wewe kuna mahali ulikuwa utoe mahari.
Ati utamshoot.
Kuna mahali ulikuwa utoe mahari. Na ukaambililiana msichana.
Ai,
Nikaambiana nitapeleka.
Eh, huyu.
ai,
Nikaambiwa mpaka nitafute 50K pocket
ai,
Na Probox.
money na Probox ya kubeba mbuzi.
ai, ai.
Ilikuwa ya kubeba mbuzi.
Initially haikuwa ya kubeba mbuzi.
Probox ni Probox ni yao ama Probox inaweza chukua yako.
Ilikuwa ya kubeba nini? Ah, iligeuza ya kubeba mbuzi juu nilisema nataka Land Rover ya kuenda na watu.
Ah, sasa tunauliza hiyo Probox hiyo ita nini itakuwa yao ama ni yako?
Si Probox.
Ni ya kubeba vitu.
Si Probox ni ya kubeba mbuzi.
Ah, sasa unajua kuna ile unaweza beba nayo uende wapatie nayo.
Oh.
Upeleke kwa kina msichana atichukua.
Nilikwambia tu ni
Kwani
Si ndio?
mstingy.
hiyo ni part of mahari?
Si ndio, si ndio labda.
Ati no wonder mimi ni mstingy wewe mbwa.
Huwa kwa mstingy. Haezi.
Hawezi songa.
Ah, lakini nilikuwa naambiwa nitafute 50K.
Hata kama ni baiskeli imeitishwa haezi peana.
Ah, hii kwanza hata si mahari.
Mm.
Hii ni kwenda kusema pole.
Juu ya nini? Kwani ulifanya nini?
Ati juu ni unaona sasa venye saa hii naweza date dem nitake kumuoa.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa tumedate for long.
Long, eh.
Sasa huyu dem sikumchukua kwao officially.
Mm.
Nilipatana na yeye nikamchukua.
Ah.
Hapana, alikuwa anamaanisha like hata venye mlipatana huku nje, wacha kumtoa kwao, mlipatana huku nje, huku hai report ni huko na msichana wao.
Sasa si ndio, si ni same tu
Sasa si ndio hiyo official.
Si same.
bado. Si ni same na huyu bado tu nilienda nikachukua msichana wenyu,
Si same. Sasa usikie vile
Lakini
lakini
nakwambia.
legally.
sikuwaambia niko na mtoto wenyu.
Si same juu huyo amesema unamtoa kwao, unamtoa kwao, kwani ako kwao?
Hakumtoa kwao.
Sasa hebu nikuulize, saa hii wewe nikikutoa hapa nikose kuambia mama yako ama mama yako akose kujua mahali uko.
Yeah.
Si nimekutoa kwenu?
Jantoa kwetu.
Nilikutoa kwenu, kwani
Jantoa kwetu.
Kwani
nilikutoa wapi?
Jantoa kwetu,
Nini?
amekutoa
tumepatana huko nje, hujui kama niko kwetu.
Wewe mbwa.
ni sawa, hujui kama uko kwenyu.
Lakini you are under your parents, so meaning sijakutoa kwenu, nimekutoa kwenu bila
Kuna siku itafika basi bila
Sasa unataka
authorities.
nini yote.
kuniambia niko na kwangu, si ndio? Umenitoa kwangu, utaenda kuambia wazazi juu umenitoa kwangu.
Bado nimekutoa kwenu bila authority.
Ah, ikiwa hivyo, yani kitu anajaribu
Under parents.
Namuelewa ni venye sasa yeye huyu hataki kuambiwa.
kusema
Sipendi kuambiwa na ndio maana nakosananga na mamake.
hadi lazima uambiane, lazima uambiane.
Last born.
So akaniambia hii pesa natafuta ni ya kwenda kusema pole.
Mm, mm. Pole
Juu nilichukua mtoto wao
na hukusema, au kusema ameenda na mtoto.
Na kusema pole.
na sikusema nimechukua msichana wao.
Eh.
So nitafute 50,000, hii ni pocket money kwanza.
Hiyo ni pocket money.
Ninunue mbuzi, nitafute Probox.
50,000 pesa kidogo ya pocket money.
Hii 50K.
Yaani hii hata 50K
50K ni pesa kidogo ya pocket money.
Hii 50K.
ilikuwa yake ya kuweka kwa mfuko hata.
Ai, hii
Hapana.
Ilikuwa ya huyo mzae kuweka kwa mfuko, si ati baba ya mtoto, baba ya msichana ama baba yangu mwenye anatupeleka.
50K. Kwani hii 50, unajua hata nimechanganyika sasa. Hii 50K, mimi kwanza ni 50K. Lazima unatoa hapo pesa ya mbuzi.
Hapa hii sasa ni ya ile ya tumeenda hivi tumedance kidogo.
Hii pesa kando 50K. Oh, una chukua hii, shika.
Mzae shika mia. Dance hivi kidogo, mnataka mratish, shika mbao.
Shika hii mbao.
Unataka busa.
Shika hii.
Hiyo sasa, hiyo ndio kazi ya hivi.
Sasa kwetu hakunanga busaa.
Oh.
Ni example napea. Si nishasema mratish.
Ati busaa.
Sasa hii 50K ndio hizo vitu.
Okay.
Ati oh soda sijui kimbilia.
Kimbili basi eh.
Oh sijui wanataka ati mchele haijatosha, unga ya chapati
Wanataka tent. Sijui nini.
Hapana.
kidogo, hiyo takataka.
Si ya hiyo.
Ilikuwa ya?
Si ya hiyo.
Nini ya?
Hiyo ni ya mmeenda.
Eh.
Sasa umesha nini unataka kuoa huyu msichana.
Mm.
Unataka kutoa mahari.
Mm.
So hiyo ni ya tumeenda kuona wazazi.
Mm.
Wewe kama mzazi uniambie mimi nafaa kutoa pesa ngapi ndo ni chukue, ama nafaa kutoa requirements gani ndo nichukue huyu msichana wenu.
Mm.
So hiyo ni ile ya nimekuja kukuona, shika.
Shika. Oh, siwezi kuja mkono tupu
Oh, ilikuwa ya hiyo.
Sasa hiyo nimekuja kukuona, mimi ndo nakuanga na msichana wenu, shika.
na msichana wenyu.
Sasa si
Sasa
Okay.
guess hata nani alikuwa anatuambia hiyo ufala yote?
ukishaniambia next time.
Okay. Na
Ule mwenye alikuwa amepasuka kichwa.
ai.
Mongi.
Ai.
Wagido. Ndiye alikuwa ananiambia hizo vitu.
Alafu anasema
Amenipata nimepita hivi na msichana.
Lazima tu ajue.
Ashadanganya msichana ni baba yangu.
Ai.
Mwalimu wa chemistry.
Mwalimu wa chemistry.
Nilikufanyia nini?
hapa ni wapi?
Ati kuja. Unajua huyu kijana ni kijana wangu.
Unaona hizo zenye unasema za pesa, hizo za ati sijui kuna nini nini shika, hiyo inafanyikanga time ya rurashio.
Oh, kimbia kimbia hivi
Rurashio
Ile rurashio shika.
mratish.
Aya, hawachezangi na M-Pesa.
Ai.
Ni cash cash.
Ati M-Pesa.
Ai.
Ai, so unalia
Unaweza toa mahari na M-Pesa.
tu ndabeba tu kinia 300, 400 ya.
Huu ni ule mimi ilikuwa inasema ati babe, ati dem yangu ananiambia nitumie mahari na M-Pesa. Nikishatoka huko ni reverse tu nini nusu nusu. Ati mtoto mjinga kama babake.
Tugawane. Mahari huwezi tuma na M-Pesa.
Ah, simi no, sasa simi sikuwa najua, sasa ndo nauliza.
Lakini yenyewe hata mimi sikuwa najua.
Mimi sikuwa najua.
Huwezi, lakini tumia tu logic.
Sijai ni kutumia tu logic.
Akili yako uniambia tunaweza toa mahari ati ni how much shika.
Mbona?
Ai, si mahari, ipe
Ai.
Na hata acha nikwambie.
pesa yenye huyo amesema hii ati yaani mara sijui hakuna soda bai.
Kitu huja realize Kitu
Ah ah.
Mimi nilikuwa najua hivyo.
realize mahari mtu atoangi once.
Watu wanaendanga na cash.
Eh, obvious, mahari mtu, lakini kwa uko na uwezo unaweza toa once.
Huwezi.
Never enough.
Hauwezi toa mahari once.
Ah ah, unaweza inakwanga ukumbuke chenye alikwambia wewe.
Alisema watakushuku, watashindwa huyu ni mtu aina gani anakuja kutoa mahari once.
Susikie.
Aende na
Haufai kutoa mahari once.
Alikuwa anamaanisha unaona hiyo time mmeenda kuona wazazi, si umempea hiyo 50K.
Eh. Mm.
Si amekwambia chenye unafaa kutoa.
Ufanye eh.
Hapo hapo ati uanze kusema ndo hizi hata shika.
Eh.
Uwezi, lazima upewe grace period kama mwezi, miezi 6 urudi.
Ndio sasa ndo nauliza.
Hata kama uko nazo hiyo time, hiyo time, hiyo time, huwezi toa.
Ah.
lakini sasa so unaweza toa mahari once.
Sasa kama umepatiwa tuseme by miezi 3 ndio grace period yako itakuwa imeanza kuisha, ukaange kujua uko kwa pressure ya kuleta sasa hizo vitu.
Eh. Eh.
Miezi 3 ukileta zote once, nani anakuuliza?
Mm.
Oh, anataka kutoa nusu, ukae miezi zingine utoe nusu.
No, si mi nataka ile kitu ya ndio wasione nikaa huyu wataanza kuulizana, na hatujaitolewa mahari hivi.
Mara moja hivi.
Kwani huyu anafanya kazi gani?
Toa.
Inataka ile ya huyu ako na 50K, yani amesema nitoe mita 1.
Hata mita moja.
Acha nitoe leo 700,000, nibakishe 300,000.
700 eh. 300.
Ndio waone na nang'ang'ana kupata, si ati ni kitu niko nayo tu naenda
Uko nayo unaenda
Na sasa
kuvuruta tu.
unachapia hivi watu.
kama uko nayo si utoe tu.
Si ndio nasema sasa, ndio nakuelezea.
Wataanza kushuku washangae.
Wataanza kushuku huyu kwani anafanyanga kazi gani hii?
Kama wamempatia, tuseme hata wamempatia hata miezi 2 ama 3 nimesema. After miezi 2 na tunataka 1.2 million hapa.
Kuja atoe zote.
Unaona?
Nikuje na 900,000.
Ya akuje na 900 kwanza, awapatie awaambie ah, hiyo ndio nimepata, hiyo ingine nitawaletea pole pole.
Niwaambie hii ndio ndawapea, acha niangalie venye nitafanya.
Unajua msichana huwezi muoa.
Umeona?
Siwezi muoa aje na
Na si
Huwezi.
nishajua.
ushatoa mahari ndio hiyo, ushatoa karibu 3/4.
Huwezi.
Unataka inafaa utoe once?
Juu ya nini?
Yeah.
Ndio umoe.
Wewe
Ah, wewe
Huwezi
kwenda.
kwenda.
muoa.
Kwani ni watu wangapi huku nje wameolewa bila mahari?
Ujue sawa utamuoa, lakini mtoto wako
Eh. Eh. Eh.
Mpaka hiyo mahari.
hataolewa kama mama yake hajatoe.
Hajamaliziwa sema hivyo.
Sasa sijakataa, sasa ndio nimesema.
Huyo ni mama yake.
Lakini hiyo ni aibu gani pia wewe unatoa 900 na umeitishwa 1.2? 1.2 ni nini?
Yote ile.
Nimesema si ati natoa hivyo juu sitaki kutoa ama juu sina.
Anatoa hivyo kuficha ile kwani mtu anafanya nini?
Nimetoa hivyo kuficha ile ya wasianze kuulizana kwani huu mtu anafanyanga nini ama hii pesa yote ametoa in 3 months maybe ni kukupima, wanakupima waone kama unaweza.
Ndio anatoa hiyo 1.2 mara moja. Eh, labda ati ame
Wasianzange ile vako ya msichana wao ndio wanategemea kila kitu, ati ambia bwanako atutumie sijui 1,000 hapo
obviously
Unajua mnafikirianga familia zote zinakuanga tu the same.
tunaenda hiyo hiyo kuavoid hizo vitu.
familia zote ona, wewe unataka kuniambia familia
Si the same.
Hakuna mtu
yako imesema nitoe mita 3 after miezi 2. Ra! Mwagia hapo cash mita 3. Unataka kuniambia hawatafikiria huyu mtu ako na kichele, so lazima
hawatafikiria huyu mtu.
Sasa familia yangu already iko na pesa.
tutoe do.
Sasa
Haina
Sawa,
inashindanga ikikuitishanga, ambia bwana wako
shida.
acha nikwambie
anatutumia nini?
Si ati watakutumia wewe.
kuna hizi scenario za, acha
Watakutumia wewe.
Waezi, si wote wanakuanga hivyo.
nikwambie, unaona most cases, acha nikwambie 90%.
Wewe mama yako, wewe sasa nyinyi ni vijana.
Sawa, wewe umezeeka. Unaona 90%,
Wewe.
Eh.
hata sikia, unaona 90% ya watu wengi wenye wako kwa marriage, unasikianga wewe huko nikiwa nimekuoa.
Tunanyamazi. Awe nikuulize, siko kwa marriage. Dem yako anatumianga cameraman toka hapo.
Cameraman.
Sikia, acha nikuulize. Saa hii 90% ya watu wenye wako marriage unapatanga bibi anaongea na mama yake, mama yake anamwambia, okay, sisemi kila mtu ako kwa a humble background, but kuna wenye wanajiweza. So kwa hao wenye wako kwa humble background, unakaanga hivi unasikia, halo, sasa leo sina hata sukari, sijui nini. Oh, unaona tena ameanza kuambia bwana yake, babe, sijui oh, nitumie hapo sijui 2,000, nitumie mama yangu afanye shopping.
Nitumie hapo dhao mbili eh.
Unaonanga most families wana complaining ati amefocus na mama ya msichana sana more than mama ya kijana.
Sana eh. Mama ya kijana hata.
Juu mama ya msichana anaona, hey, huyu mtu ako na kichele.
Huyu mtu ako na kichele.
Lakini mama ya kijana anaona, hey, kijana wangu naye anang'ang'a.
Anang'ang'ana, unaona? Mimi napiga soli yangu.
Inakuanga na hii.
Ndio maana wanaume wengi wanakuwa wamekaliwa.
Inakuanga like, acha nikwambie kitu moja. Wanawasomanga.
Okay, ni sawa, si kila mtu ako na hiyo akili.
Unasomwa akili yako. Wewe kwani wewe si ni mwanaume, wewe si ni mwanaume kwa nyumba yako.
Sasa ndio
Wewe si ni mwanaume.
kwa maana huyo
Wewe si ni
Ni
amesema
mwanaume kwa nyumba yako.
mwanaume, ni sawa.
Wewe si ni mwanaume. Si usimame na stand yako useme hapana, hakuendi hivyo.
eh.
Unaenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Obviously huwezi fanya hivyo.
Nani amekwambia?
Huyu ni mama ya bibi yako.
Kwa hivyo kwa hivyo
Lazima
Huu ni dem, huu ni dem.
kwa hivyo
Wewe una argue na dem.
kuna kale kale unatulia tu. Unasema, "Eh, huyu ni mama ya bibi yangu." Naweza ongea, unaona?
mi ningekuwa
Sikia,
Huyu ndio kila kitu.
mwanaume. Mi ningekuwa
naweza fanya
Huyu ndio anaweza tengeneza hii
mwanaume.
hii bas ama haribu.
relationship ama haribu.
Ama hujui hivyo.
Ana. Mi nakupenda.
Mama ya msichana akiambia msichana wake kwanza umemgombanisha, amwambie, "Ai, anakugombanisha na mimi sijai kugombanisha, rudi."
Mama ya msichana akiambia tu msichana ati yeye.
Kwani wewe unaweza fikiria mara mbili?
Mi mamangu akaniambia ati nirudi.
Unaweza fikiria mara mbili?
Siwezi.
Si unaenda tu kwake.
Siwezi.
Hauwezi rudi?
Oh. Si napenda bwanangu.
Wewe ni wazimu. Wewe ni kuongea unaongea juu hujaolewa.
Ah,
Mi nakwambia.
Hebu olewa uone.
wacha hiyo time itafika utajua.
Si mi nakwambia.
Ati amekuja kwa nyumba, oh, aniongeleshi. Ni nini sasa unasumbuananga na huyu mwanaume?
Nini?
Eh? Si ukuje ukae huku mahali kuna amani.
Rudi kwenu. Eh.
Kwenu. Mimi nimeenda.
Shaenda.
Unaenda wapi? Mimi ndio naenda kucount Ruto nini kura za Ruto. Unaenda.
Hapana.
Unaenda tu unaenda juu uliambiwa.
Imagine watu wengi wanakuanga na decisions zao.
Umeenda kuangalia ule msichana alienda Vietnam.
Watu wengi wanajifanyianga decisions zao.
Eh, lakini wengi
Okay, wengi, acha nikwambie mademu wengi wanakuwa wamebebewa akili na mama zao.
na wamama zao.
Mademu wengi wenye kwa relationship, yaani kwa marriage.
Relationship mingi kwa marriage zinaharibiwa juu ya mama ya msichana.
Na ndio maana unapatanga si rahisi, acha nikwambie, ndio maana
Mi naona ni mama ya kijana.
Hakunanga mama ya
unapatanga.
Ni mama ya kijana.
kijana.
Si acha nikwambie kenye nakwambia.
Ni mama ya kijana.
Ndio maana unapatanga, sikia, ndio maana unapatanga.
Kama mama ya msichana hayuko.
Hata imagine mama ya kijana akuje kucontrol, akuje kucontrol.
Mm. Mm. Eh, akili yako iko mbali.
Usikie, ndio nakwambia aje, ndio maana unapatanga
Mm.
Mama ya kijana akuje kucontrol bibi.
mama ya kijana. Sasa ndio nakwambia,
Akuja kucontrol bibi yako, bibi yako. Kwanza bibi yako akuja kontroliwe na mama yako sasa.
Mm.
ndio maana unapatanga bibi yako na mama yangu, ama sasa nakwambia aje,
Ati bibi yangu kweli.
Eh.
unaona mama ya kijana na msichana mwenye kijana ameoa hawajawahi elewana, haijawahi, si rahisi
Na msichana wa kijana ameoa hawaelewanangi. Very few, very few wameelewana. Out of 10, 3 peke yake.
juu anaonanga huu msichana ndiye anafanya kijana wangu anisupport, naye dem anaona
Eh. Juu mimi sina
Unaona, pia mama yako anakuja anaanza kukuambia, usikuwa unampea.
sisikie huu msichana ndiye amefanya eh.
Akikwambia unaona pia mama yako anachangia kuharibu relationship.
Sasa na pia siusikie, na pia wewe sasa nitaendaje nyumbani na
So pia wewe akikwambia enda nyumbani utaenda.
ataenda wapi?
mimi ni mwanaume na mimi the
Na huyu ni mwanaume atarudi aje?
Utaenda Maxi.
same person
Trust you me, utaenda.
Ai.
nitaenda wapi na hapa ni kwangu? Si wewe ndio utoke?
Hawasemangi
Utaenda nyumbani.
hawasemangi hawaambiangi mwanaume ende home, anaambianga mwanaume atafute bibi mwingine.
Hapana, fukuza eh.
Ambiangi mwanaume rudi home. Wewe ndio utaambiwa rudi kwenyu.
Juu kwenu kuna bedroom yako
Na anakuja
Eh.
unarudi.
kukusaidia kunifukuza.
So na ndio nakwambia, na tena unapata dem
Ah.
pia yeye anakasirikia kijana ati juu mama yake ana yaani anaona
Eh. Andi.
unasikia? Dem anaona ni kama mama ya kijana, dem anaona mama ya kijana ndiye
Anazioga huku, eh.
Hamtaki.
anafanya sapotiwi,
Hii relationship eh.
Dem anaona mama ya kijana ni ana, oh.
na mama ya kijana pia anaona, na pia mama ya
Anaona huyu
Sasa ina haja gani ya harusi?
kijana
Si basi kila mtu akae kwao.
msichana ndiye anafanya asapoti.
Basi kila mtu akae kwao.
basi kila mtu
Wewe enda support mamako, mimi niende support mamangu.
Si bado tunaweza enda.
wewe uko hapa kama housewife,
Eh.
Wewe umekaa kwa nyumba, mimi niendea do
sawa?
Tulia.
na kaa.
Tulia, tulia nikwambie,
Tulia. Housewife.
Tulie upangwe.
tulia, si usikize, ndio ifike hapo mahali mama anaona support hivi, wewe ni housewife.
Housewife. Eh.
So wewe mama yako anapiga simu, anaangalia, anaona msichana wangu huko angeitisha angepe.
Angepewa
Na ndio maana nilikuwa nakwambia kuna I think sijui kama ni wewe ndio niliambianga, unapatanga mademu wengi wako kwa toxic relationship juu ya wazazi wao.
juu ya wazazi.
Unapata kijana anatoa do, ana support mama ya msichana.
Mama ya msichana.
So hata msichana akiripoti ati oh, bwana wangu alinipiga, sa wewe ndio uwezi, lakini wasichana huku nje
Siwezi. Mimi ati unipige nikati juu unapea mamangu.
sisikie mama yako naye anakwambia aje, unasikia mama yako naye anakwambia aje,
Ai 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 ai. Tunaenda swi. Siwezi.
Ati ashikishi.
kwa relationship lazima ukuwe na
Ni kuvumilia.
Lazima ni kuvumiliana.
ups and downs, ni kuvumiliana.
Eh.
Sasa ukitoroka ukitoroka so ukitoroka mtarudiana aje?
Ni ups and downs. Eh?
Eh.
Kaa hapo muelewane,
Hata mkishindikana ntakam tuongee.
takuja tuongee.
Alafu jioni
Hiyo
Na yeye akiona hivyo,
Ukishakuja kuongelesha bibi jioni una
mwanaume na yeye akiona hivyo anaona oh.
Hiyo ni sababu ya nini? Juu mimi napatia mamako do, unaona?
Mwanaume na yeye akiona hivyo anasema oh, sawa. Mama yako anataka nini?
Kichele, si ni kichele tu jana ameandika hapa.
Anasema oh, sina shopping, sijui oh, kuna kitu nilikuwa nataka kununua.
hata ulizi mama anataka nini, anamletea tu.
Ah, ni ile vako ya anaongea na yeye sasa.
Ah, saa hizi hata saa hii wanaongea na yeye sasa.
Sasa
Wewe hata
Na yeye sasa si wewe umeambia mama yako shida.
ndio nasema
wewe hata uyuko.
Mama yako amenipigia, ameniambia ati oh, msichana anateta sijui
Wewe sasa mnaongea na yeye.
mi siwezi kaa.
unampiga. Na yeye anamwambia unajua jana alifanya ufala tu fulani nikapata nimempiga.
Eh.
Mi siwezi.
Mama yako na yeye anaona ah, hii ni kitu normal kwa relationship, ni msichana wangu hataki kuvumilia juu nambebanga kama mayai.
Ah, hii ni kitu normal eh.
Kaa hapo tu wangu. Na yeye anamwambia oh, umesema aje?
Mi hata unibebe kaa miwa.
Ah, kuna chama fulani
Mimi nilikuwa nataka ngiri 10. Ah, ni sawa, acha nitakuwekea ngiri 12, hiyo mbili ni yako ujipa.
ujipange. Sasa unaona?
Wewe unadhani mama yako atakusikiza?
Hawezi sikiza.
Kwani ni mamangu ameolewa?
Si
Hata utake
Ni
mama yako ameolewa, lakini
kutoka.
mamangu ameolewa.
unarudi wapi? Unarudi wapi? Na wewe ni housewife.
Nitafanya hivi. Unajua wachangi kazi kama hujapata ingine.
We ni housewife. We ni housewife.
Tusikize,
Unatafuta bwana mwingine.
Hauna kazi.
tusikize. Wachangi kazi kama hujapata ingine. Your own words, si
Wewe unatafuta bwana.
Eh, eh, eh.
ndio? Unakaa tu kwa ile kazi, ukishapata ingine.
Eh. Unasepa.
Unasepa, unaenda unapata mahali umetoroka, ni kumoto.
Ndio kunakuwa mzuri. Sasa mahali umeenda sasa ndio ni kubaya.
Hapana, acha nikwambie percentage kubwa ukishatoka kwa toxic relationship,
Hakuna relationship zenye ziko,
Mm.
possibility ya kupata a very good relationship inakuanga high.
but nini imekutoka hiyo relationship? Nini imekupeleka kwa hiyo relationship ingine?
Wingi kukuwa
Kukuwa desperate.
Sijui huku unapigwa, si kukuwa
desperate.
Sisikie kukuwa desperate na umetoroka hapa ni escape room.
desperate. Kama mamangu susikie, sikia, kama mamangu hataki nipigwe, kama mamangu anataka nishinde nikipigwa na
Umetoroka.
Eh, eh.
hataki nirudi kwake, si nijikaishe pia mimi.
Si ati hataki urudi kwake.
Naenda kwingine.
Sasa umeenda kwingine juu ya ile unaona emotion, unatafuta emotional support.
Emotional support.
Hapana.
Mm.
Acha nikwambie, ukitafuta kazi ingine unaendanga juu emotional support.
Umetafuta kazi ingine kwa sababu hii kazi ingine maybe inalipa kuliko hii.
Exactly. So maybe huku upigwi na huku unapigwa. Exactly. Hapo hakuna emotional support.
Sawa.
Umeenda juu it's a better place.
Kila mahali kuna disadvantage na advantage.
At least hata nipiga na sitalazimishwa nikae na yeye.
Sawa. Huyu akupigi, sawa, sikia, huyu alikuwa anakupiga,
Eh.
Hauta eh, lakini ana cheat.
akucheat. Huyu akupigi, anakucheat. So una prefer gani?
So nikuulize, hakuna, so ni either mpigane ama mcheat.
Ndio hiyo sasa, ni either hapo ukae ukipigwa ako
Ama
So ndivyo
loyal.
uchitiwe.
mnafanyanga, ni either mpigane ama mcheat.
Vitu ni mbili.
Nani hao? Ati,
Vitu ni mbili.
Umesikia vile amekubali haraka?
Vitu ni mbili.
Ah, hiyo ni yake. Mimi
Ni either upigwe ama uchitiwe.
Ama uende huko mahali unachitiwa. Vitu ni mbili.
hizo ndio.
Hapana, haziwezi kuwa mbili.
Okay, ya tatu ni uishi peke yako.
Vitu ni sasa uishi basi, urudi kwenyu.
Ah ah.
Na ukirudi kwenyu maneno kwa mama yako.
Lazima kukuwe tu na mwanaume anapendanga tu mtu mahali.
Eh, wako
Kila mwanaume ako na advantage yake na disadvantage.
na disadvantage yake.
Lakini huwezi niambia ati lazima akuwe na disadvantage kubwa
Mm.
Sawa.
hivyo. Ati unapigwa, unachitiwa, unafanyiwa nini?
Mimi naweza kosa kukupiga, naweza usikie, naweza kosa kukupiga, naweza kosa kukucheat. Lakini niko very very busy.
Si ni sawa?
Hiyo utavumilia, utakaa.
It's okay.
It's okay.
Utakaa.
It's okay.
Unajua ni kama unaishi peke yako.
Haina shida.
Huyo mwanaume umekuja kutafuta hayuko.
Hayuko.
Haina shida.
Ako busy. Sasa akili yako itakuwa inagonga kama ulitoka kwa mtu anakucheat, utakuwa unaona huyu mtu si
Haina shida.
Ah, bado ananicheat.
ati ako busy, ni kunicheat.
Ananicheat.
Haina shida.
Sasa utafanyaje? Utasonga tena?
Uko na pesa.
Na wewe ni housewife.
Kwa hivyo ni pesa inakupeleka.
Unaona hao watu wanakuangaa, unaona hao watu wanakuangaa, ana ako busy.
Hiyo ndio pesa yenye mama yako bado anatafuta, so
Usikie.
Anatafuta
amepata yeye ana shida.
Eh, at least sasa hapo anaweza niambia nivumilie, ndavumilia.
amepata eh.
Sipigwi, hakuna mali naumia. Wewe unaniletea tu pesa.
Unaumia kiroho.
Kiroho nini? Wewe kwani wewe huwezi enda pia wewe ucheat?
Na si bado huku mali, si bado hadi huku mali unachitiwa si bado.
Sasa unaona wewe ndio una cheat, yeye cheat, yeye ako busy.
Kwani umesikia wasichana ndo wananga ups and downs? Wasichana ndo wananga like disadvantage yake na advantage. Sisi tunakuanga tu holy.
Wasichana wana cheating na emotions.
Wow.
Si ni ukweli?
Wow.
Ukweli ama uongo?
Kwani ni uongo?
Si ni ukweli?
Tunakuanga tu holy, holy of thou.
Mna cheat na emotions. Yaani huyu amenikasirisha, amenifanyia hii.
Huwa amenikasirisha. Eh, lazima nilipishe.
Unasonga na mwingine.
Hivyo ndivyo mnafikirianga.
Unaangalia unaona ah, Maxi ameshinda kwa DM yangu sana. Huyu ndio type yangu.
Huyu ndio target sasa.
Hivyo ndivyo mnafikirianga.
Nimekumark, nimekumark.
Nimekumark.
Hivyo ndivyo mnafikirianga.
Si ati ndio tunafikirianga, ni reality.
Hivyo inakuanga.
Eh,
Mm.
Mna
ni juu nyinyi ni wanaume.
Wewe unajua wanaume mbona hucheat?
mko
Mimi sijui.
wewe mbona cheating?
Yeah, wewe mbona una cheatingi?
Nilikuwa na mimi sicheatingi. Mimi sicheatingi mimi.
Ama eh.
Me I'm very very loyal bana.
Tunaweza jiruka lakini
Eh, eh.
Wadau na wadau Disney nimechoka.
Eh.
It's been a long weekend.
Ngadhiri muo.